Yadhlimun. Soma kila mara, kila mara utapata Mwenyezi Mungu asema wao wenyewe wanajidhulumu wenyewe, wao wenyewe wanajidhulumu. Wama dhalamnahum, wala sisi hatukuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu kila mahali kwenye Qur'ani utaona anasema sisi hatukuwadhulumu, lakini wao wenyewe wamejidhulumu nafsi zao. Bali kuna watu ambao kwamba wao wanaitwa wenye kujidhulumu nafsi zao. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhni rabbih. Kuna yule ambaye kwamba ni zalimun linafsihi, anajidhulumu yeye mwenyewe. Hii nafsi ya binadamu ina mambo, ukijua namna ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwenye nafsi yako, basi utafaulu kufaulu kukubwa sana. Na usipojua hii ni nafsi yako, utakuwa wewe wajidhulumu na wewe mwenyewe wajiletea maangamivu kwa mikono yako mwenyewe. Nafsi ya binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea mambo ambayo kwamba ni ya ajabu, ameiwekea namna ambayo kwamba kila mmoja anaweza akaielewa na akajua namna ya kuiendesha. Lakini mtu asipojua, basi ile nafsi ndio yamuendesha yeye, na ile nafsi ikikuendesha wewe, hapo sasa ndio inajidhulumu yenyewe. Angalia kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia hii nafsi iko aina nyingi, ziko nafsi aina nyingi, hazifanani zote. Ya chini kabisa na mbaya zaidi ni an-nafsul ammaratu bisui. Kama kwenye suratu Yusuf ukisoma utaona wama ubari'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Hii ni nafsi ambayo kwamba haijafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, ni nafsi ambayo kwamba haijapata tazkia, ni nafsi ambayo kwamba ndiyo yenye kujidhulumu. An-nafsul ammara inaamrisha sana maovu, inakupeleka sana kwenye mabaya. Nasema mimi sijitakasi nafsi yangu, kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha sana maovu. Hii nafsi ndio yenye shahawati, yenye matamanio. Nafsi ndio yenye shahawati, matamanio, lakini kwa ujinga wake yataka matamanio ya haraka ya mbele ya macho, yasahau matamanio ama starehe za milele na za mbele. Ndio pale katika starehe za peponi tukaekewa zile zile ambazo kwamba walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, peponi mutapata ya matamanio ya nafsi zenu, lakini bei yake, thamani yake ni uache matamanio ya nafsi yako duniani. Wacha matamanio ya nafsi yako hapa, upate matamanio ya nafsi yako kule. Fuata matamanio ya nafsi yako hapa, upate adhabu kule. Sasa wewe mwenyewe utachagua. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, peponi utapata unachotamani, hakuna haramu, hakuna haifai, hakuna hiki, achana nayo. Hiyo ilikuwa duniani. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu ametuwekea muda mfupi, muda mdogo wenye kupita haraka, kisha akatuwekea mtihani. Wacha matamanio ya nafsi yako kwa huu muda mfupi, uende upate matamanio ya nafsi yako milele. Ndio utaona katika mifano hadithi Mtume asema man shariba alkhamra fi dunya hurimaha fil janna, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba atakunywa pombe, yule ambaye kwamba atalewa atakunywa pombe duniani, basi ataharamishiwa na atakatazwa ya wapi? Ya peponi. Hatopewa ulevi wa peponi, pombe ya huko. Waona eh? Matamanio kwa matamanio, wacha hapa ustarehe huko, fuata hapa uhangaike huko mbele. Tofauti ni nini? Hapa ni muda mfupi, kule ni milele. Kule wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana, siku moja ni kama miaka 1000. Hapa miaka 60 kama siku moja. Nabii Nuh alipoulizwa, wewe miaka 950 na ziada umeishi, dunia umeiona vipi? Nasema nimeona kama nyumba, nimeingia mlango huu nikatoka mlango na unaofuata, nimeingia kwa mlango wa mbele nikatoka kwa mlango wa nyuma. Ndio dunia ilivyo hiyo. Sasa umri mfupi, lakini kataza nafsi yako. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Hatua mbili tu, step ya kwanza, step ya pili, ya tatu wapi? Fa innal jannata hiya almawa. Ogopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha ukataze matamanio ya nafsi yako, wewe pepo ni yako wewe. Fa innal jannata hiya almawa. Kino amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Njia ni mbili tu, hakuna nyingine. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna kikundi cha peponi na kikundi cha motoni. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Matendo yako wewe, umechagua njia gani? Umechagua kikundi gani? Ukifuata matamanio ya nafsi yako, umechagua njia ya kukosa pepo ya Mola wako. Ukichagua njia ya kukataza matamanio ya nafsi yako, basi umechagua njia ya kumridhisha Mola wako. An-nafsul ammara, hii ni mtu ambaye kwamba chochote anachokitamani yeye anakifanya, haangalii Mungu amekataza ama ameamrisha, haangalii madhara yake dunia yake wala akhera yake, haangalii hili jambo ni la sawa ama si la sawa. Mimi napenda tu, mimi natamani, mimi nimejisikia, hisia zangu, matamanio yangu. Yeye yuko nyuma ya shahawati. Hii ni an-nafsul ammara, mbaya sana, yampeleka mtu katika maangamivu, katika aibu, katika madhambi, katika moto wa Mwenyezi Mungu. Na nafsi matawalla yusmi au yasmi, nafsi ikitawala, ukiitawalisha nafsi yako ni mawili, itakutia doa na itakuangamiza, itakuazirisha na itakuangamiza. An-nafsul amara. Ukifanya bidii ukakataza matamanio yake, ukawa wewe wafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, unachotamani, unachopendelea, unachojihisi, wakipima na mizani ya sheria. Je, Mungu yuko radhi na mimi? Je, Mungu atanikubalia? Ukawa uko kwenye vita, wajua si mchezo, ukasikia nafsi kitamani kataze, basi ni kitu kidogo. La, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wanaofanya, wanaokuwa na mujahada, ni jihadi. Tena katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam walirudi katika vita, kama sijakosea, vya Tabuk, vita vya Tabuk, akamwambia maswahaba, rajana min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar. Sisi hii tuliorudi tumemaliza jihadi ndogo, sasa hii twaenda kwenye jihadi kubwa. Ya Rasulullah, watu waliokufa, panga zilizoruka, majeraha yaliyopatikana, tabu, vita vilikuwa vikali kweli kweli. Kisha tuambia hii ni jihadi ndogo, kuna jihadi kubwa mbele yetu. Wasema labda kuna vita vingine vikubwa zaidi. Ni gani ya Rasulullah? Ni ipi? Akamwambia jihadul mar'i hawaha, ama hawa nafsihi, ni mtu kupigana na matamanio ya nafsi yake. Ni jihadi akbar, kubwa zaidi kushinda jihadi ya mapanga. Ulama katika kueleza asema, kwa sababu lau mtu sikupigana na nafsi yake, hata jihadi hatoenda. Hiyo jihadi ya mapanga, kama si nafsi yako kupigana nayo, huwezi kwenda. Utajisikiliza, nitaenda nitaumia bwana, nitaenda nitakufa, hutoenda. Lau upigane na nafsi yako, huendi kuswali.
Leo upigana na nafsi yako, hufanyi maamrisho yoyote ya Mwenyezi Mungu na utafuata makatazo yote. Ndio ikawa hili ni jihadi kubwa zaidi kushinda ile, kwa sababu hili ndio chanzo cha kupatikana yale mengine. Kwa hivyo usisikie mtu akapigana na nafsi yake ambaye ni amara, ikapanda sasa daraja ikawa ni an-nafsu lawama. An-nafsu allawama. Ukijaribu wewe ukakataza matamanio, nafsi yako itakuwa sasa sio kile kikuamrisha wewe wafanya kisha basi. Unajua kuna mtu yafanya madhambi na yafanya makosa na hajali na haoni kama ni madhambi wala haoni kama ni makosa wala hajilaumu. Hiyo ni daraja mbaya sana. Lakini sasa akajaribu yapigana na nafsi yake, la uqsimu binafsi allawama, la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu binafsi allawama. Ya mara nyingine yamshinda, yafanya mambo yale yakatazwa na Mwenyezi Mungu kwa kufuata matamanio yake, kisha akimaliza anajilaumu, anailaumu, kwa nini mimi nikamkosea Mola wangu? Kwa nini mimi nikafanya jambo lile? Mimi ni mja gani mbele ya Mola wangu? Mimi ni mtu aina gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Je, nitasamehewa? Je, haya madhambi nikifa ndani yake? Je, mauti yakinijia nikiwa kwenye haya madhambi, mimi nitakuwa hali gani? Mimi nina hakika ni wa peponi ama ni wa motoni? Mimi yani, yajilaumu, yajilaumu yale majuto ambayo kwamba yasikia uchungu, atamani lao ajirudishe nyuma asifanye yale madhambi. Hapo Mtume akwambia wewe, anadamu tauba, wewe tayari hivyo kujutia na kusikia uchungu, wewe ushasamehewa, ushaleta tauba wewe, kwa sababu hukuyafurahia yale madhambi wala hukujipongeza wala hukujisifu wala hukujitangaza kwa yale madhambi umefanya, kisha mimi nafanya nini? Kwa nini Mungu wangu amenikasirikia ama atanisamehe? Je, nikifa katika hali hii mimi nitaenda wapi? Kwa nini sikuweza kujikataza? Kwani jambo yani ukawa wajisuta wewe mwenyewe. Na waambiwa man lam yakun min nafsihi wa'idh lam tanfa'uhu almawa'idh, yule ambaye hajipi mawaidha mwenyewe basi hata mawaidha akitolewa pia hayamnufaishi. Mtu huyu ndo anayenufaika na mawaidha. Yeye mwenyewe ajipa mawaidha, basi na yale mawaidha pia huwa yamsaidia, yani kama yamuunga mkono yale mawaidha yake. Kwa hivyo ananufaika nayo. Hapa sasa unakuwa ni an-nafsu allawama, wajilaumu, wateleza, wafanya kisha wajilaumu, wateleza. Mwenyezi Mungu kama alivyosema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watafanya mujahada, watafanya bidii katika taa ya Mwenyezi Mungu, kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu. Mungu asema sisi pia tutawaongoza, tutawapa aina fulani ya uongofu ya hidaya. Ni gani? Ni hapo baada ya nafsi yako kutoka kwenye allawama iende kwenye an-nafsul mulhama. Mungu atakuwa yukupa ilham, faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Katika suratu Shams tumeona nafsi ya kwanza ni al-amara kama ilivyotajwa kwenye suratu Yusuf. Ukipanda na ukafanya bidii na ukaikataza na ukapigana nayo, maanake ni jihadi kama Mtume alivyosema, uko kwenye jihadi ya kuendelea wewe. Ipande sasa iwe kwenye ile nafsi iliyotajwa kwenye suratul Qiyama, nafsi lawama, ukapigana nayo ukapigana nayo, sasa upande kwenye hii an-nafsul mulhama ambayo imetajwa kwenye suratu Shams, faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Itakuwa wewe kabla ya kufanya jambo Mungu yukuletea ilham fulani, yukuletea fikra fulani kwenye moyo wako. Hapa sasa waenda kwenye yale yale makosa uliyofanya wewe, hapa waenda kuvama kwenye madhambi wewe, hapa waenda kukosea tena wewe, yale uliojutia nyuma waenda kuyafanya tena. Ilham, ucha Mungu zaidi, wema zaidi, nini, afanya hivi basi. Inakuwa nafsi yako ni almulhama, yapata ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukaendelea ukabaki kwenye msimamo huo na ukataka radhi za Mwenyezi Mungu na msaada wake, unafika kwenye ya ayyatuha nafsul mutmainna, Suratul Mutaffifin mwisho, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi yako inakuwa ni mutmainna, mutmainna ala ta'ati llah, imetulia, ina raha, yapata starehe kwenye ibada za Mwenyezi Mungu. Yaani ile nafsi yako itakuwa sasa, usipofanya ibada wewe ndo wasikia kukereka, madhambi wayakirihika, waona kama yani amma alharamu falmamatu dunahu yahmi alkarimu irdahu wa dinahu walhillu la hilla faastabinahu, kama alivyokuwa akisema katika baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu alimtaka kwa njia haramu, ambia kuzini, heri nife mimi kuliko kufanya haramu. Amma alharamu falmamatu dunahu, inakuwa ni mutmainna, inatulia kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu na kwenye taa yake. Na kila mmoja aweza kufanya mujahada ya nafsi yake, kila mmoja aweza kuikataza nafsi yake, lakini ni sisi wenyewe kujikubali ama kukata tamaa. Sasa bana nimeshindwa, sasa bana naona nimeangukia tu. Ndio pale unarudi katika nini? Dhulmu nafsi, unajidhulumu mwenyewe nafsi yako. Angalia mfano dhulmu nafsi, wanasema ni ithar shahwatin ajila turithu shaqawatan daima, utangulize matamanio ya haraka uje upate uovu na kuteseka kwa daima. Kama vile tulivyosema, ufanye dhambi la muda mfupi upate adhabu ya muda mrefu. Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe sote afya, akawa ala sabili mithal ana maradhi ya moyo, sukari, presha. Siku hizi kila mtu ni mgonjwa. Kwa hivyo nikitaja mfano wa maradhi kila mmoja ataelewa. Wewe bana una sukari, daktari amesema usile vitu vya sukari. Kaenda wewe kwenye uwalishi, kikaa pale, ona vitu vimepangiliwa mbele yako, matambi ya sukari, ma ice cream, ukasikia basi leo tu mara moja tu, kisha basi nitaacha. Acha nimetamani. Na binadamu ambiwa kitu ukikatazwa ndio cha kuvutia. Wewe ukiwa huna maradhi ya sukari, waweza ukakaa siku moja nzima, siku mbili, wala vitu vya chumvi tu hata ujielewe. Sukari labda kibahati bahati upitie uno chai, lakini hebu uanze sasa hivi uambiwe na daktari usile tena vitu vya sukari. Kama ni kitu kadhaa cha sukari, nini umekatazwa sasa? Aende yule mtu mwenye maradhi ya sukari afanye nini? Ale vile vitu vya sukari. Leo tu, na kesho, na kesho nao pia leo tu, na kesho kutwa leo tu, kila siku ikawa yafanya nini? Yuala sukari, hafuati tena maelekezo aliyoambiwa. Mwisho aje kuambiwa bana, una kidonda wewe, ama maradhi yako yamefika hali ya juu sana ya sukari. Je, yule mtu ataweza kumlaumu nani? Atamlaumu aliyepika? Yule aliyepika vitu vya sukari ataweza kumlaumu? Atamlaumu aliyeandaa, aliyeweka kwenye meza? Atamlaumu nani? Si atajilaumu mwenyewe? Najuta bana, heri ningekuwa sikula zile vitu vya sukari, heri ningejikataza. Angalia sasa imefika hali gani? Na mfano hunu ndio mfano wa madhambi. Umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi yako ya kuvutia, nafsi yako ya kutamanisha, nafsi yako ya kupambia, basi leo tu utaleta istighfar, utaleta tauba, utasamehewa, fanya fanya, mwisho waingia kwenye maangamivu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa wama dhalamahumullah, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Umejidhulumu mwenyewe kwa sababu umechagua mwenyewe hiyo njia. Kwa hivyo sisi binadamu tunapofanya madhambi huwa tunajidhulumu wenyewe. Katika miezi yote 12 Mwenyezi Mungu ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ulama wengine nasema fala tadhlimu fihinna anfusakum katika miezi mitukufu, mfano kama huu Rajab ambao tuko ndani. Kisha wakagawanya, hii ni dhulma, Mtu kudhulumu inagawanyika mara ngapi? Wengine akasema dhulmul mar'i li rabbih, kuna mtu kumdhulumu Mola wake. Ye binadamu atamdhulumu vipi aliyeumba? Katika wasia wa Luqman alipomuhusia mtoto wake amwambia nini? Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, ewe mtoto wangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma kubwa sana. Yani katika dhulma zote hakuna dhulma zaidi ya al-ishraku billah. Wewe ukaenda ukaabudu Mungu mwingine ambaye wadhania ni Mungu ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukadhania ya kuwa mwingine ana uwezo kama uwezo wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe ukaenda kumfuata mtu ama aina yoyote ya kiumbe, awe ni jini, awe ni shetani, awe ni kichochote, mizimu itakayokuwa, ukidhania kuwa anaweza kufanya jambo bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni shirki kubwa sana, na hiyo ni dhulma kubwa sana. Dhulmul mar'i li rabbi inna shirka la dhulmun adhim. Na leo watu hawajali kudhulumiana, hasa upande huu. Mtu la kwanza la pili, nitakuendea kinyumbani bwana. Mtu la kwanza la pili, nina fulani na fulani atakuroga. Mtu la kwanza la pili, nitakuwekea chungu, nitakufanyia hivi. Watu hawajali. Hujui wewe, innahu man yushrik billahi faqad habita amaluhu. Ile mujarrad ukifanya shirki, matendo yako mema yote yashapomoka, wewe haisabiwi tena. Umeswali bure, umetoa sadaka bure, umesoma Qur'ani bure, huna thawabu hata moja, umefanya shirki mara moja. Je, ikiwa ni tabia yako? Je, ikiwa ni kawaida yako, hutoki kwenye mabanda na magofu na manini na vichochoro vya waganga na wachawi, huna amali njema ambayo kwamba haihesabiwa. Aina ya kwanza hii. Aina ya pili wakasema dhulmul mar'i li ghairihi, mtu kumdhulumu mwenzake. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, nyinyi kwa nyinyi kudhulumiana. Wewe ukampokonya mali mwenzako, wewe ukamvunjia heshima mwenzako, wewe ukamtukana mwenzako, wewe ukafanya lolote ambalo kwamba sio mahali pake. Wasema adhulmu wadhu shay'i fi ghairi mahalihi, ukampa asiyestahiki, ukampokonya asiyestahiki, ukachukua ambacho si chako. Hii yote ni dhulma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mimi mwenyewe nimewaumba na mimi nimejiharamishia dhulma, na nyinyi kwenu ni haramu dhulma. Dhulmul mar'i li ghairihi. Na dhulma ni giza siku ya Kiyama. Dhulma itakuja siku ya Kiyama, itakufilisisha matendo yako uliyoyafanya. Almuflis, tumetaja mfano huu mara nyingi, ni nani aliyefilisika? Sema atakuja siku ya Kiyama na swala na zaka na saumu na hija, lakini shatama hadha, amemtukana huyu, kadhafa hadha, amemsingizia yule, amemsengenya yule, amekula mali ya huyu, amemwaga damu ya yule. Zitachukuliwa thawabu zake yule aliyedhulumu, apewe wale aliowadhulumu. Mpaka yule aliyedhulumiwa atasema natamani leo ningedhulumiwa zaidi duniani, kama raha ni hini. Amechukua kitu kidogo cha dunia aja kunipa thawabu zake alizozichuma. Kama hana thawabu, madhambi ya yule aliyedhulumiwa atapewa yule aliyedhulumu. Dhulmul mar'i lighairi, kisha fayuqdhafu fi nari, arushwe kwenye moto wa Jahannam. Aina ya pili. Aina ya tatu ni dhulmul mar'i li nafsihi, hii ambayo tuizungumzia, mtu yeye mwenyewe kujidhulumu. Wewe wasikie uchungu ukidhulumiwa, wewe wasikie vibaya ukidhulumiwa, lakini huenda ikawa wewe mwenyewe pia wajidhulumu kabla hujadhulumiwa. Wewe mwenyewe wadhulumu watoto wako kabla hawajadhulumiwa na mwingine. Wewe wadhulumu wazazi wako kabla hawajadhulumiwa. Ukiwa wewe utafanya mambo uliokatazwa na Mwenyezi Mungu, utaacha maamrisho ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu, utakosa kuwapatia watoto wako dini ya Mwenyezi Mungu na kuwaweka kwenye mstari wa sawa, basi wewe umejidhulumu wewe na umedhulumu watoto wako kabla hujadhulumiwa na mwingine wa kando. Dhulmul mar'i li nafsihi. Na hii ni Tukiangalia kwa vizuri utaiona ndiyo dhulma zote zarudi hapa. Wewe ukifanya dhulma ambayo kwamba ni ya kumkosea Mwenyezi Mungu, ukifanya dhulma ambayo kwamba ni ya kukosea binadamu wenzako, zote zarudi wapi? Wewe mwenyewe wajidhulumu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia Banu Israili, innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikumul ijla, nyinyi mmejidhulumu nafsi zenu kwa kufanya nini? Kwa kuabudu kigombe, kuabudu ng'ombe, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni aina ya dhulma. Tumesema dhulmul mar'i li rabbi, lakini Mungu asema uhakika yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu amefanya nini? Hajamdhulumu Mwenyezi Mungu. Dhalamtum anfusakum, amejidhulumu mwenyewe nafsi yake, kwa sababu nafsi yake yamtaka Mungu, nafsi yake yamhitajia Mungu, yeye yamkosesha kwa Mungu, yampeleka kwa vingine ambavyo kwamba si Mungu. Kwa hivyo utaona hata ile dhulmul mar'i li rabbihi yarudi kwenye nini? Dhulmul mar'i li nafsihi. Utaona wala tumsikuhunna dhiraran litatadu waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa. Mungu anatukataza msiwaeke wake zenu ikawa hamuna haja na wao, kuwatesa tu, hamuwasimamii, hamuwaangalii, hamuwapi haki yao, kuwaacha hamuwaachi, na kuwaoa pia hamujawaoa, lakini mmewafunga ili tu kufanya uadui. Waman yaf'al dhalika, anaifanya hivyo yeye mdhulumu mwingine, lakini Mungu asema uhakika faqad dhalama nafsa, wewe humdhulumu mwenzako. Unapomdhulumu mwenzako uhakika wajidhulumu mwenyewe. Kwa nini wajidhulumu mwenyewe? Kwa sababu wajipeleka kwenye maangamivu ya Mwenyezi Mungu. Unapomdhulumu mwenzako, Mungu ndo anatawala kumlipa yule. Sasa wewe umefanya nini? Umefanya jambo la kukupeleka kwenye kuangamizwa na Mwenyezi Mungu. Uhakika umemdhulumu yule ama umejidhulumu mwenyewe? Yaani umefanya jambo ambalo kwamba Mungu atakuadhibu nalo. Kwa hivyo umejipeleka kwenye adhabu, umejipeleka kwenye maangamivu. Sasa uhakika hujamdhulumu yule, umejidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Mfano mdogo, na kisa ni kirefu lakini nitakifupisha. Wale ashabul janna waliotajwa kwenye suratul Qalam. Ashabul janna hawa ni watu ambao kwamba baba yao alineemeshwa, ikawa shamba lake latoa mazao vizuri sana, makulima yake anavuna vizuri sana. Alikuwa ana mtindo akivuna yeye wa kwanza ni mafukara na maskini, awasaidie awalishe, kisha naye ajibakishie nyumbani kwake wale wao wenyewe. Baba yao alipofariki, walikaa wale watoto wakazungumza, sema mzee naye alikuwa mjinga, mzee alikuwa mjinga. Kwa nini? Kitu yavuna kwa taabu, shamba ni lake mwenyewe, hakuna anayemsaidia. Kisha hata akivuna au ana lazima kila akivuna asaidie, awapatie fulani na fulani na fulani. Sisi bwana, kuanzia sasa amekufa yeye na mambo yake amekufa, hatutaki tena mambo hayo. Sisi ni waerevu zaidi. Ashabul jannati idha aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum, walisema nini? Asubuhi sisi tutarauka mapema tuvune mavuno yetu, hata watu wakiamka wapate, wajua washazoea kupewa. Sasa wakiamka wakiona tayari shamba letu lile la kusaidiwa, watakuwa na matarajio. Waacha wakipambaukiwa wao waone nini? Hakuna kitu shambani. Kwa hivyo turauke mapema sisi tutoe mavuno yetu haya. La yasrimunnaha musbihin, asubuhi, wala yastathnun, hata insha Allah pia hawakusema. Fatafa alaiha taifun min rabbika, Mungu aliwafanya nini? Aliwapelekea moto, aliwapelekea adhabu. Wakiamka waliona shamba halina kitu, limechomeka chomeka lote. Walirudi wakakaa tena wakasema, qalu subhana rabbina inna kunna zalimin, sisi tumejidhulumu nafsi zetu. Sisi twaona labda tusipowapatia wale itakuwa nini? Ni kama tumewadhulumu, lakini kiuhakika tumejidhulumu nafsi zetu. Kivipi? Kwa kujinyima baraka za Mwenyezi Mungu katika kule kutoa, katika kule kusaidia. Wao waona ni ujanja wao na ardhi yao na mbegu zao ndo zenye kufanya nini? Zenye kufanya wapate mazao mengi. Kumbe siri iko kwenye nini? Kule kutoa na kusaidia, ndo Mungu alikuwa akiwabarikia. Walipokata na Mungu akawakatia baraka zake. Sasa wamejidhulumu nafsi zao kwa kuvunja ama kwa kukata neema ya baraka za Mwenyezi Mungu kwenye kule kutoa kwao. Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Ay, wamejidhulumu nafsi zao, dhalimi anfusihim, wamejidhulumu nafsi zao. Sasa mara nyingine utaona kama mtu yuwadhulumu wengine, lakini maskini kumbe ajidhulumu mwenyewe, ajiweka kwenye mahali ambapo kwamba atapata maangamivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, sawa, binadamu wengi sisi twajidhulumu nafsi zetu kila kukicha. Kila mtu lazima atajidhulumu nafsi yake. Ukikhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejidhulumu nafsi yako. Ukifuata matamanio yako ukavunja makatazo ya Mwenyezi Mungu, umefanya nini? Umejidhulumu nafsi yako. Ufanye nini baada ya kujidhulumu nafsi yako? Ziko namna mbili, utaangalia wewe mwenyewe utafuata gani. Mwanzo wa kuumbwa sisi ndo tulipewa hizi taswira mbili. Ya kwanza alifanya ni Ibilisi, alijidhulumu nafsi yake. Mungu akamwambia nini? Msujudie Adam. Akasema mimi siwezi kumsujudia, sitaki. Mungu alivyomuuliza kwa nini haukumsujudia Adam, umekosea, angefanya nini? Angesema tu ah, Rabbi, nimejidhulumu nafsi yangu, nisamehe, ingekwisha. Lakini asema nini? Ana khairu minhu, tamsujudia vipi na mimi ni bora kushinda yeye? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu, mimi nimeumbwa na moto, yeye ameumbwa na udongo. Nani anakuambia moto ni bora kushinda udongo? Nani? Wewe umwambia nani hivyo? Kwanza Mungu aliyekuumba, tena umwambia umeniumba, lakini sikusikizi amri yako. Kwa hivyo kuna njia ya kwanza ya kuwa ukifanya madhambi ujitafutie excuses mbalimbali, ujitafutie mubarirat, tabrirat, visingizio, vihalalisho. Unajua mtu kama hataki kukubali madhambi aliyomfanyia Mwenyezi Mungu, ana kila njia ya kujihalalishia. Mtu aweza kuua, sawa, na asikubali kama ni madhambi. Aseme nini? Ah, kwani mimi ndo wa kwanza kuua? Kwa hivyo ndo si dhambi kama wewe si wa kwanza. Mtu aweza kuzini na asikubali kama ni nini? Ni madhambi. Ah, kwani nini bana? Yani kila mmoja ana zile tabrirat. Mtu aweza kuiba mali na asikubali kama pia ni nini? Ah, ni mali yetu bana. Ah, ni mali ya serikali. Ah, ni yani, wajua ile kujipumbaza na kujidanganya ya kuwa hili si dhambi. Huyo ni njia ama ni mfumo wa Ibilisi ya kuwa akifanya dhambi yeye halikubali kama ni dhambi, bali ajiona yuko sawa kwenye lile dhambi. Hakubali kama ni makosa amemkosea Mwenyezi Mungu. Ni kwa mimi sikumsujudia kwa sababu mimi ni mbora, kwa hivyo kwa kuwa mimi ni mbora sistahiki kumsujudia. Wewe Mungu amekuamrisha, usemi kwamba basi Mungu ameniamrisha sikufanya nisamehe. Sio hivyo, mimi nilikuwa sistahiki kufuata hii amri. Hukuswali kwa sababu gani? Ah, nitaswali vipi bana? Swala zenyewe sisi twafikiria tu ndani ya swala, kwa hivyo wewe swala kwako si faradhi. Ah, nitaswali vipi bana? Msikiti wenyewe ni hivi na vile, kwa hivyo wewe kwako swala si faradhi. Yani visingizio. Ukawa hutoe zaka, nitatoa vipi zaka? Mwenyewe maisha ni magumu, mwenyewe serikali wamenichukulia mali kadha. Yani mubarirat. Usiwe ni mtu mwenye kujidanganya. Ukifanya madhambi ukamkosea Mola wako, kubali tu moja kwa moja, ya Rabbi, nimekukosea. Na hii ni njia ya pili ambayo tumeonyeshwa wakati mmoja Nabii Adam alipokosea. Nabii Adam alipokosea hakuleta mastori mingi, hakuleta tawilati nyingi, hakutafuta namna vipi atajitoa kwamba hakukosea. Adam, nimekukataza kula hili tunda, mbona umekula? Ah, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Kweli ya Rabbi, nimekubali, nimekosea. Angetaka naye pia angefuata mfumo wa Ibilisi akasema nini? Ah, lakini aliniapia huyu Ibilisi akaniambia wallahi hujakatazwa kula hii, kwa hivyo kosa si langu, kosa lake yeye. Sasa angesema hivyo kujiondolea yale lawama, angeweza. Ah, lakini nimekula tu mara moja.
Wewe umeniambia nsile mti wote, yani wahakadha. Sisi binadamu tunapenda kujidanganya, na mifano ni mingi. Yani mtu aweza kula miraa, aweza kula mgoka, lakini mtu aweza kula riba, lakini mtu aweza kuiba, lakini wajidanganya. Na mpaka pale unapotoa maelezo mingi kujipumbaza yale madhambi yako, ni dalili ya kuwa wewe tayari wa feel guilty, wahisi kwamba hili ni kosa, lakini wacha nijipumbaze kidogo ile uchungu wa guiltiness upungue. Lao ungekuwa wajua si dhambi, hata usingetaka kujieleza maelezo marefu. Wewe nyamaza tu, si sawa ulivyofanya, wewe nyamaza. Lakini mbona wajieleza sana? Ni dalili ya kuwa nafsi yako ya kusuta ya kuwa hili ulilofanya ni dhambi. Kwa hivyo njia ni mbili, wataka kufuata njia ya Ibilisi, jihalalishie madhambi unayofanya, jidhulumu nafsi yako. Wataka kufuata njia ya sawa ya Adam, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu asema ukifuata hiyo kama wengine na wengine, qala rabbi inni dhalamtu nafsi, nimekubali ya Rabbi, nimedhulumu nafsi yangu, faghfir li, basi nisamehe. Faghfara lahu, utasamehewa. Innahu huwal ghafurul arrahim, Mungu ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kuhurumia. Tukithirisheni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin rabbi ighfirli rabbana zalamna anfusana. Na haswa haswa zaidi ndani ya mwezi huu wa Rajab unaitwa ni shahrul istighfar. Omba msamaha kwa zile dhulma uliojifanyia nafsi yako, kithirisha kufanya khairi mwezi huu mtukufu, thawabu zake ni nyingi. Omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa manane, hata kama hutoamka kutawadha na kuswali, umeshtuka ni usiku, patiliza ile fursa, sema astaghfirullah, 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 rudi kulala, kisha uamke fajr. Lakini umepata wakati ambao kwamba akhirul layl, ile thuluthi ya tatu ya mwisho wa usiku, Mwenyezi Mungu husema nani ataka kusamehewa? Nani ana haja yake nimpatie? Nani ana tauba nimghufirie? Yule mmoja aliamka wakati huo usiku wa manane, akasema ana ana ana, kisha amerudi amelala. Basi ana mara tatu. Baadaye waliomsikia wakamwambia mke wake, watoto wake, umeamka ukasema ana tu mara tatu ukarudi kalala. Nini? Asema nakumbuka ile hadithi Mtume asema Mungu usiku huu wa manane asema nini? Hal min mustaghfirin faghfira lahu, kunaye anataka msamaha nimsamehe, kunaye mwenye haja nimkidhie, kunaye mwenye kuleta tauba nimpe tauba. Basi mimi nikamjibu Mungu mara tatu, ana ana ana, mimi nataka, mimi nataka. Basi kwa hivyo tuangalie zile nafasi tuzipatilize za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na tukubali zile dhulma ambazo kwamba twajifanyia nafsi zetu, Mwenyezi Mungu atatusamehe na Mwenyezi Mungu atatufutia. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nafsi zetu ucha Mungu, atujalie ni watu ambao kwamba sio wenye kuingia kwenye dhulma, na tukiingia kwenye dhulma tuwe ni wepesi kurudi kwake, na atusamehe tunaporudi kwake, atughufirie kwa baraka ya mwezi mtukufu kama huu wa Rajab. Tusitoke kwenye mwezi wa Rajab isipokuwa tumekuwa wasafi kutokamana na madhambi yetu. Turudi nyuma katika yale mabaya, tuache yale maovu, tushikamane na mema, tukijitayarisha na miezi inayokuja mitukufu miwili, Shaaban na Ramadhan, ili tupate fadhila zake na tupate ubora wake. Ajalie wenye kusikia mema na kufuata na wenye kusikia mabaya na kuepuka. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.